Blaza iko hivi. Mimi ni shabiki mkubwa wa AFD. Nafikiri in short iko hivi, sawa? Tunasubiri tuangalie kipindi cha pili. Wasahau. Ina maana kwamba akiingia kipindi cha pili kitakachofuata ni bao la tatu na kuendelea.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Naam, asante sana. Ni katika dabi ambayo inapigwa katika uwanja wa Oya tatu. Uwanja wa Miamba huu, na ni dabi ambayo inazikutanisha timu kama Young Boys dhidi ya AF ya pili Maendeleo. Na kama unavyoona ni kwenye dakika za mapumziko kipindi cha kwanza ambapo AF ya pili imeongoza kwa ushindi wa mabao 2-0 aka 0. Wengi wanajiuliza inakuwaje AF ya pili kumpelekea moto timu kama Young Boys, alafu kwa kipindi cha kwanza kwa moto mkali kama nao. Nikaona sio vibaya tubonge na watu wakubwa ambao ni maboss aka pia mashabiki wa timu ya AF ya pili. Kama unavyoona wazuri, licha ya ushindi wa AF ya pili kwa mabao mawili, pia uzuri wa mashabiki umechangia sana. Tuwasikilize kidogo. Habari za muda?
Salama.
Uko poa? Aisee, unapendeza sana.
Asante.
Siri gani hadi kupata ushindi wa mabao mawili kipindi cha kwanza?
Oh, ni siri kubwa sana.
Mashabiki wa Young Boys wamesema kwamba mmeroga sana. Inakuwa
Amna, hatujaroga, kawaida yetu tu.
labda waambie wakuite nani?
Marcelina.
Kama kubonga na mapiskali wa AF ya pili wanakuambia kwamba wanatabiri mchezo utakamilika dakika 90 na mabao 5-0 dhidi ya Young Boys. Na ni timu ambayo imepelekea Young Boys moto mkubwa sana ambayo inatambulika kwa jina la AF ya pili. Na kama unavyoona hapa niko na bwana mkubwa ambaye ni mmojawapo wa mashabiki kabambe sana wenye mchango mkubwa upande wa mashabiki kwenye timu ya AF ya pili. Tumsikilize kidogo. Habari za muda kaka?
Kama kaa vipi?
Oh, hujambo? Sasa nikupe hongera nyingi sana.
Sijambo, sijui. Asante sana.
Labda unajisikiaje baada ya timu yako kuongoza kwa mabao mawili?
Furaha kubwa sana maana.
Vipi, labda majirani wakijipanga kipindi cha pili, unafikiria watapata nafasi ya kuchomoa hata bao moja kweli?
Yaani wao kuhusu kuchomoa bao hata moja wasahau. Ina maana kwamba akiingia kipindi cha pili kitakachofuata ni bao la tatu na kuendelea hadi hayo matano yenyewe.
Mpaka ushindi wa AF ya pili kukamilika, labda mmejizatiti kiasi gani na kuna kitu gani ambacho kinawapa ile nguvu, energy ya kusema kwamba hapa sisi ushindi ni lazima siku ya leo?
Subiri kwanza, mchezo wenyewe tunauona.
Nimeiona kabisa.
Yaani ukiangalia hata possession
Possession mimi kwa upande wangu ni 60-40.
hiyo 60 ipo upande gani?
Upande wa AF ya pili na upande wa Young Boys ikiwa ni 40.
Kwa majibu yaone.
Naona inawezekana kama tukiangalia kwa michezo ambayo imepita kwa nyuma hapo kwenye World Cup ambao ulikuwa tukichukua mchezo wa Misri dhidi ya nanili ilikuwa ya dhidi ya timu ya kina Messi kule Argentina. Yes, na nadhani Misri aliongoza kwa mabao mawili na yakachomolewa yote. Vipi ikija kuchomolewa kama ilivyochomolewa kwa Misri?
Wa blaza iko hivi. Mimi ni shabiki mkubwa wa AFD. Nafikiri in short iko hivi, sawa? Tunasubiri tuangalie kipindi cha pili, sawa? Ila make point iko hivi. Tunaingia kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ameondoka na mabao mawili. Kwa hiyo kipindi cha pili kitakachofuata matatu, manne hadi matano. Maisha hiyo.
Aise, mimi nakubali sana. Labda una kitu gani cha kuambia mameneja wa timu ya AF ya pili ambao hawajabahatika kuwa katika uwanja wa Oya tatu na ambao wako pia nje ya nchi au nje ya Afrika?
Ya kitu cha kuambia ni kwamba waendelee kutusupport. Ya waendelee tu kusupport. Yani kutusupport kwao ndio nguvu yetu sisi. Hivyo.
Na baada ya mchezo kukamilika, labda mashabiki mna sehemu gani ambao mmeitenga maalum kwa sababu ya kwenda kumchinja rasmi sasa Young Boys? Sijui kama ndio kumchinja au kumpakia kwenye jeneza sasa.
ES unajua mwanangu.
Naelewa sasa ile sehemu ambayo mtakwenda kuvaibuka sasa kama mashabiki wa AF ya pili.
FD.
Pale pale nyumbani kuna baza kutosha na kreti ya hapo.
Sikia vibe sio mpaka ba.
Yes.
Sawa, kanisani hata kuna vibe. Sawa, kwa vibe zipo nyingi. Yaani vibe zipo kwenye tabaka nyingi nyingi, kuna kanisa. Yaani hata kwenye michiriko kuna vibe, ba kuna mchiriko, yani kuna vibe, kanisani kuna vibe. So ila tukitoka hapa kama ulivyoongelea kuhusu masuala ya nani ba nini, masuala ya vinywaji moja mbili tatu. Sio kila mchezaji ambaye unamuona hapa anatumia, sio kila mshabiki ambaye unamuona hapa anatumia kinywaji.
Si wengine wachungaji.
Hata mimi hapa situmii.
Yes.
Unaona? Kwa tukitoka hapa kikubwa ushindi tu, maisha hiyo.
Kwa kikubwa ushindi.
Ya, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, asante sana, ulikuwa nami Nita Isala Kapesa kuita Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moto kwa kosea, na nikusitu zidi kutufuatilia katika media hii ambayo ni Baba Lao TV, fahari ya nyumbani. Asante kwa muda wako. Bye bye.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.